Akitaja shauri hilo namba 5 la mwaka 2022, hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Njombe Maltida Kayombo amesema watuhumiwa Daniel Mwilango ambaye ni katekista miaka 42 kabila Mbena akishirikiana na Nixon Nyamwideko miaka 23 kabila Mbena, wote wakiwa wakazi wa Njombe, wanadaiwa kuhusika na mauaji ya Nixon Myamba siku ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu. Wakili wa serikali Magdalena Kisoka akisaidiwa na Paul Ngonyani amesema kosa wanalokabiliwa nalo ni kinyume na kifungu namba 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria ya makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Hata hivyo, hakimu Magdalena Kisoka amepanga tarehe 28 mwezi Februari kwa ajili ya kutajwa tena shauri hilo kutokana na upelelezi wa shauri hilo. Watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na kesi inayowakabili kutokuwa na dhamana. Ikumbukwe kuwa Nixon Nyamwideko na Daniel Mwilango wanashikiliwa kwa tuhuma za kuua na kisha kumkatakata vipande Nixon Myamba siku ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu katika mtaa wa Mangula mjini Makambako. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.